Na we so turoroe kabisa, roroa.
Ni ajeni, ni ajeni manze, karibuni sana kwa RawRoa Podcast kwa segment ingine ya therapy sessions manze, tukiwa na boy wangu manze, karibuni sana kwa session yetu ingine, na leo tutakuwa tunaingilia topic ingine iongelele wangu sana, especially on our side as men.
Go mwenyewe.
Leo tutakuwa tunaongelea heartbreak and rejection manze.
Blanda.
Hiyo si topic yenye wanaume wengi wanapendanga kutokea waseme, inaitangwa toxic masculinity. Mtu anafeel ako too manly kusema huu dem alimkataa manini, rejection.
Hiyo ni tabu kwao.
Hiyo ni tabu kwao kabisa manze. Na nitakugonga na swali yangu ya kwanza ya leo. Unafikiria women na men wanapitianga heartbreak the same way ama in different ways?
I guess ina depend na how much you love your partner.
Ni ukweli.
Utapata nime nini nime tuna na date, yes, lakini percentage ya love yenye niko nayo towards my woman iko high than hers.
Iko high. So obviously
So unapata tukiachana, yangu inani pain like crazy. Then yake inakuwa minimal and mbio mbaya.
Unaona amemove on haraka pale.
So pia ina switch sides, inakuwa the other way round. Mdema anakupenda sana, hivyo anaumia more mkiachana.
So tuwezi sema ati heartbreak inakwanga different kila msee, kama kulingana na venye umeinvest kwa hiyo relationship. So heartbreak yako inalingana venye umeinvest kwa hiyo relationship, but pia kuna heartbreak ndogo na kubwa kweli. I guess
Kuna kale kadogo na kakubwa.
Kuna wale ndio maana watu wanasemanga huyu alimove on haraka ama nini.
Ndio.
So nikikuuliza as a man, ushaiongelelea rejection openly ukatokea ukasema ni aje manze, huyu dem alinikataa manze, na ukaambia maboys?
Sijawahi. The first time I guess nili sijui kama kuna swali kama hiyo kuhusu my experience on rejection.
Tutakuja huko hivyo, lazima tutakuja huko.
Oh, so
So ujua ujei na mbona unafikiria aujei kaa chini pale ukaambia mtu kuhusu rejection? Ni kuogopa ama ni nini?
nafeelingi itakuwa judgmental. So hakuna, nafeelingi nikienda kwa maboys niwaambie ni aje ule mdem mazee, nilijaribu mazee akanikata mara kaa sita hivi. Maboy either wacheke ama wakutoanishe, na hiyo haitakuacha ukifeel fiti.
Ni ukweli. Ni ukweli. Hata mimi nikikumbuka pale kuna time fulani yenye uko unajua adolescence ikianza ndio una feeling umeanza kuwa rejected.
So
Hapo hivyo ndio rejection inakugonganga kwa nini zako za kwanza, face zako za kwanza za kuanza kudate, kujaribu nini. So nikiulizwa, sidhani nishai kuwa free kuongelelea topic kama hiyo.
Oh, ujai.
Ilikuja so much hiyo huku mwanzo mwanzo sikuwa very free kuiongelelea.
Oh yeah.
Nilikuwa najua nikiambia maboys wangu manze udem alinikataa. Nakumbuka hata nikiwa high school, mimi nikianza kukatia pale hivi high school, barua yangu ya kwanza after nimeandika response, nakumbuka niliendanga kuisomea kwa choo, yaani peke yangu, sitaki hata ndio in case nimekataliwa, which hata nilikataliwangwa to be honest. Hiyo the first time ilikuwa ina to bring kwa swali yetu ya pili.
The first
Unakumbuka rejection yako ya first na ilikuwa aje?
Sijui hata tuanze na wewe uniambie after hapo ilikuwaje.
Mimi naweza sema rejection yangu ya first yenye nishai feel manze, kulikuwa na ilikuwanga primary hapo hivyo class 8, nilikuwa class 8. So kuna udem fulani manze nilikuwa nimemkufia, na hata mimi siwezi hata explain hiyo feeling ya Kupenda ilitokeanga wapi? Juu hata sikuanga interested sana na hiyo kitu. But nakumbukanga hata the first time ndio nijue huyu ni girlfriend yangu. Ilikuanga very funny story. Sisi tumekaa tumetoka, remember before this mi sikuwahi kuwa na feelings before this. Tumekaa pale hivi tuko, in fact ilikuwa class 7 not class 8. Tumekaa pale hivi na mabeshte zangu, tumetoka lunch. Tumeingia tu class poa. Unajua tukiwa primary madem na maboy hawakuanga wanakaa pamoja. So maboy sisi tulikuanga na mbogi yetu na madem pia walikuanga na mbogi yao. So madem wakaingia class wakisema, wanaangaliana, wanatupoint, wanasema huu ni mtu wa huyu. Na unajua primary ikianza kitu ka story ka hiyo ikianza tu hivi inajulikana mara moja. So mimi pia nikagawiwa hapo vo dem yangu, nikaambiwa huyu ni dem yako. Na trust me, from that point nikaanza kukuwa na feelings sijui zilitoka wapi. So naikumbuka poa sana. So fast forward nikisema rejection, si mi najuanga huyu ni dem yangu, hata pale primary nampeanga lunch yangu nini. Class 8 pale MTZ fulani akaingia. Huu MTZ kuingia walikuanga na moti pale, tuko public school, so mtu mtoi kudropiwa na nini ni big deal mbaya.
MTZ boy.
MTZ boy sasa. So mi niko pale hivi manze, nimepeleka lunch yangu kama kawaida. Kwanza nakumbuka hiyo siku Nilikuwa nimepelekewa chipo.
Ati kama kawaida.
Hiyo siku nilikuwa nimeletewa chipo. Si mi nikakula kapat kangu kadogo na nikampelekea kama kawaida ile. Si akaenjoy pale. So sijui ili happen aje, nikaanza kusikia rumors huyu dem yangu ana date na huyu MTZ. Nashangaa ni nini na huyu MTZ amekuja hapa juzi.
Ameingia tu juzi.
So pale kwenda kuuliza nikasikia hatujai date na wewe. Mimi hata sikujui. Azina kusema anijui, but alisema hajawahi hata ni date ama nini na kitu kama hiyo, hajai nipenda. Na ilikuwa, I guess hiyo ndo naweza sema ilikuwa my first rejection. Oh my goodness.
What?
Sidhani nishai feel kitu mbaya hivyo kwa maisha yangu. Ilikuwa so bad, na unajua mko in primary na unafaa unarudi hiyo shule over and over again. So haufai kumiss shule.
Manze, hufai kumiss shule.
Ilikuwa luckily hapi vitu tulikuwa tushavuka tumeenda class 8 na huyu dem wazazi wake walifeel hakuperform poa, so akarudi. Alikuwa amerudi class 7. So luckily hatukuwa the same class anymore. But it was so hard for me. Yani nilikuwa naomba tukitoka hivi nje nisipatane na yeye anywhere, na haikuwa feeling poa sana. So wewe unaweza kumbuka rejection yako ya kwanza? So in short mimi nili rejection yangu ya kwanza nakumbuka ilikuwa imekosiwa na wa TZ. So hii beef yetu na TZ I guess ilianza kitambo.
Wa TZ mnakosea boy wangu sana.
Anyway, yeah.
Mimi pande yangu rejection yangu ilikuja nikiingia high school nikidhani. Primary sikuwa na hizo mbwembwe za mapenzi. Nilikuwa naona tu kila dem ni friendly. So nikaingia high school nikiwa form 1. Nikapatana na dem fulani. Tukaamua kupush na nini. Ikakuwa kitu serious. Then after 2-3 years ikabidi after 2-3 years tuka part ways, tukaachana. I don't remember the issue. Then nikaanza kujitetea. Nimejitetea hapo kitu iko. Namwambia please, please take me back. Unajua nini najua sijui kwa nilikosea, lakini najua nilikosea.
Kweli.
Nisamehe tu. So after a while tu, after kitu kaa miezi 3 hivi tukarudiana. Mimi mjinga. After 1 month nikaachwa tena. Si tena nikarudi.
Hiyo hapo ni double trouble.
Ai, nikarudi. Sasa naanza tena kumtext. Manze kwani ni nini nilidu? Naenda shule. Ai, inabidi nikirudi nikitoka shule na napitia pande ya kwao. Yaani hata siendi ati kejani, napitia tu area ya kwao. Nione tu kama naweza patana na yeye.
Ni ukweli.
So nafika mtaa naanza kutext, matext haziishi. Na text na text. Aya, midterm inaisha, tunarudi shule. Sijareplyiwa. Nikitoka Aya, after tumefunga shule sana ndo ananicall ananiambia so nikaanza kujiambia, ai, mbona after tumetoka shule ile kufunga kabisa ndo anakuja ananiongelesha hivi.
Ndio
Nikaanza kujiambia pengine anakuwaga busy ama kitu kama hiyo.
Mtu ujiconsole in any way I feel poa, at least ulale hiyo siku.
Afeel poa maze. Akanikubali tena, akasema yeye tunaweza anza tena.
Eh.
Ah, mimi si nikasema poa. Aya, si mimi tena after tena miezi zingine 2 tukakosana. Mimi huo tena naanza kujitetea. Eish, that was the third time. Najiambia, ai, hiyo time hata sikuwa najua worth yangu hiyo time.
Hii itaniua. Eh.
Sasa najiambia, ai, ama nakosea.
Obvious wewe ni mtu huyo, hata kuna hata hujui mambo ya worth ni nini. Uko in love tu.
Ajabu. Ikabidi sana nimeachana nayo.
Eh.
Nikaenda nikabadilisha namba. So at that time alikuwa anajua kwenye tuna stay. After tumeacha kuongea for almost 6 months, akakuja mpaka home. Naambiwa kuna mtu anakutafuta hapo nje. Kuangalia kumbe ni yeye. Tukakuja tukaongea ongea. Then again si tena ilikuwa noma.
Hey.
So after hapo tukaachana hapo, akaenda akanyamaza. So akakuja akaniambiaga, akakuwa honest na mimi. Akaniambia ana feel mi na yeye haitaweza.
Haiwezekani.
Ana feel ni kama mi ni mdogo sijui ni na mi nilikuwa mkubwa wake sana. Shanga, kwani unataka mtu anatoshanaje?
Eh.
So
Mlikuwa mmeachana na
2 years ama 2 years alikuwa nikiwa form 2, alikuwa class 8 ama form 1, hapo mahali.
okay.
So tukaachana naye. Ikani take almost half an year
Kuheal.
manze kuheal tu.
Na pale hivi uliweza kuongea na msee kweli hiyo time?
Sikuweza.
Juu obvious na kwanza in an African home ni mbaya sana because umerejectiwa, lakini uko pale hivi lazima ukuwe strong.
Wow. Yani
Uko ndo hapo sasa, hiyo siku sasa ndo siku yenye unatumwa sana.
Manze, wewe uko kwa room unalia, unaambia toka hapa, hebu enda usiage.
Eh, kuja.
Eish, unashangaa ni nini?
Umenikumbusha, umeongelelea persistence yako nikakumbuka hata mimi udem haikuishia hapo hivyo. So after nimerejectiwa hivyo, pale nilichekwa mbaya na mabeshte zake. Unakumbuka ile group yenye walitutengenezea relationship? Manze ikakuwa hapo hivyo ni kuchekwa juu hili ni kitu imejulikana. Unajua kwa watoi hakunaga siri. So tumemaliza, fast forward, tumemaliza class 8 pale. Nimeingia high school. Si mimi ama naenda hata no, hatukuwa ni hiyo period before, juu hiyo time yetu tulikuwa tunakaa for some kama 2 months before to join shule ama one month hapo hivyo. So si mi najua nimetoka high school, najua huu dem, ninaingia high school, najua so huu dem atakuwa na ata soften sababu hiyo huo boy mtz alikuwa class moja. So nikasema maybe sasa atanikubali, ni ataona niko high school, anataka boy ako high school.
Umekuwa mtu mzima.
Sina mori wangu hapo hivyo, kuna mori wangu anaitwa Brayo na Bill. Wakanichocha pale kwanza, huyu Brayo akasema, usikii ule dem alisema anakupenda, anakutafuta nini. Manze kumbe walikuwanga wananitease manze. Anakupenda, akasema hadi tuende tumtafute kwao, hadi nishaoneshwa kwao.
Ala.
Si mi pale nikasema ukweli kitu ya kwa high school ni kama ukweli inawaka. Juu mi nakuwaga msee napenda kuongea sana, so walijua napenda huu dem, ndio maana hata in the first place walikuja wakanitease wakaniambia hivyo, na ilikuwa very funny to them at hiyo time. So tuka kiguu na njia tukatembea, ilikuwa distance refu sana because si place karibu, tunaishi in different towns, but unajua mkiwa wales mnatembeanga sana.
Sana.
Tukafika pale tukatafuta place ya ule dem. Hata I guess hiyo ndio ilikuwa red flag ya kwanza, mi sikujua. Nashangaa, jamaa si walisema wameulizia kwa huu dem, kwani mbona hatujampata? So tunaingia kwa maploti tukiangalia, somehow tukapata ploti ya huu dem, na alafu tuvenye tulipata ploti ya kwa kina huu dem, Somehow tu alikuwa anamalizia kuosha nyumba, so na vyombo, so amemwaga maji mahali. So si huyo dem ameingia hapo, wao wameingia, mi nimeachwa nje, nimeshake mbaya juu nilikuwa nimekufia huyu dem mbaya, nimeshake na shanga nitaanzaje.
Hujui reaction yake itakuwaje.
So huyu dem akatoka, mi niko hapo hivyo nje. Trust me, ilikuwa ibaki kidogo dem animwagie hiyo maji ya nyumba na vyombo. Manze si maboy walinicheka. Manze nilichekwa mbaya, yani
Au sasa Brayo na Bill.
Brayo sasa na Bill wamenicheka mbaya manze, nilikuwa nimwagiwa hapo hivyo maji ya vyombo. Na sasa hapo hivyo ikakuwa worse manze. I guess self esteem yangu ilishukanga sana hapo hivyo. Sikutake hiyo rejection very lightly, ilinigonga. Ndio I guess hata fast forward ndio nikaanza kuingilia porn sana, nikaanza kusema sasa sitaki mambo ya madem. Na ndio I guess pia kwa hiyo period nikaanza kujifunza masturbation nini, na ikakuwa so serious, ilini affect. Mi naweza sema nilikuwa affected sana sana sana, because usisahau ndiye alikuwa first love wangu. Kama venye mi nilikuwa naona. So yeye apparently kwake hatujai date,
Hiyo iliisha hivyo.
hakuna kitu, hata si iliisha, hakuna kitu ishai go on kwa upande wake, but mi nilikuwa nimempenda mbaya.
So unasema ili lead to wewe kuanza kumasturbate, porn.
Ilini affect so much, ilini affect so much. Na after nimechekwa na maboys wangu kweli, hata ingekuwa wewe unaweza enda tena uongee na mtu mwingine.
Ukweli iwezi.
Mi naishi na my grandparents, venye nasemanga kuongea na watu a bit older, hiyo time ilikuwanga ngumu sana. So unaitake, but si ili ni take so long kukuja kuheal completely.
Oh, but finally ulikamuka.
So
Ilikutake how long ndo will?
naweza sema hata nika ilinichukua miaka 2.
2 years.
Because hii kitu ilini affect hii design in my high school life. Hata nikienda funky sidhani nishaikatia, sidhani nishai approach dem hivi nikamwambia hiyo fear iliniingia na ikakwama na mimi kabisa kwa akili yangu.
Ulikuwa na ile fear fulani.
Kuna na venye akili yako inachezanga nayo inakwambia hakuna dem mwenye atai kukubali tena, si umeona venye umefanyiwa na unataka kurudi, jaribu tena.
Jaribu tena. We jaribu.
So mimi hata sidhani in my high school life hata ilini affect hata after high school. Mimi sidhani nishaisimama mahali nika approach dem hivi ilini affect until this date. But I guess hiyo time ningeongea na msee poa, alafu hiyo kuchekwa na maboy pia ilini affect sana.
Hiyo sasa iliongezea chumvi kwa kidonda.
Na pia ukiangalia upbringing yangu na venye nimekuja kulelewa na my grandparents, hiyo ni topic tutakuja kuongelea kwa session nyingine. Ilikuja kuni affect sana manze. Alafu akili yako inachezanga na wewe inakuambianga you are the problem every time ukienda kuapproach.
We, ukweli. Hiyo nayo ni ukweli.
Hata kwa simu ilikuanga very hard, but with time nilikuja kufind it easy kukatia kwa simu more than kuapproach dem hivyo. So ilikuwa so hard. Na do you think society ina putting hiyo pressure sana kwa maboy kutake rejection kama mwanaume? Unadhani kwa hii instance venye mabeshte zangu walikuwa nani, ah, we ni boy sasa uta feel vibaya, unafikiria society we inachangia sana?
Juu society ina expectigi men hawafai kulia first off. Men hawafai kuumia, men hawafai kulialia shida, which I find really odd juu mimi ni binadamu.
Ni kweli.
Juu kama dem analia, mbona mi nisilie?
Niko na feelings pia.
Feelings ni same. So I feel society inafaa ina embrace wanaume kulia, wanaume kuwa sio kuwa weak.
But kuexpress emotions zako.
Juu so mwanaume akilia si ati ako weak.
Na mbona unadhani wasee wengi sana after rejection tu hivi ya kwanza kwanza mostly wanaturningi so bitter? Do you think
Hiyo naona hiyo sasa ni chenye ulisema a while ago, ulisema it's how much you've invested on the relationship. Juu hiyo time yenye umeinvest hapo,
Venye mi nilikuwa napeleka lunch yangu every day, hiyo ni kuinvest kama mtoi.
hiyo love, yani What else? Kuna nini? Loyalty. Wewe ulikuwa unasema mimi sitaki kuonekana na dem kando yangu. Juu unajua ule akiona hiyo sasa nimeachwa.
Hata kusalimiana ikifikia huko hivyo. Ni kweli.
So na feel inaturnigi most men into ghosts.
Ni kweli.
Juu mi pande yangu nili nini after hiyo rejection nilifeel niko ili trigger mimi kutaka kuwa na more backup tuseme.
Oh, una feel huyu akienda unafaa kuwa na mwingine mahali uta feel safe.
So Power source ikiwa chini, najua kuna backup generator mahali, naenda najiconsole huko. So na feel ili trigger a lot kufanyika, na until date sidhani hiyo kitu imenitoka ama nikijaribu kuamua leo na settle nini, that things comes up, inaanza tu kunisumbua mentally.
Ni ukweli.
Naona hey, huyu si ni kama atanifanya kama ule mwingine.
Ni ukweli, every time inakuanga hivyo.
So najipata na accuse madem wapoa na wa accuse falsely, naona au pia ni kama hao wengine, hata wajiteteaje, still mi nitakuona tu the same as the first one who did me dirty, yeah.
But after some time, do you think uli grow stronger ukalearn kunini ama ulilearn nini kuhusu rejection?
So
So after so long, after umekuwa mtu mzima, unadhani ulilearn lini kuhusu rejection? Na kweli umekuwa stronger?
Nimekuwa stronger saa hii, najua how to handle situations as those. So rejection ikicome through, mi najua maisha itasonga, si ati juu ati nimeumizwa ati maisha sasa itakwama hapo.
Huyu tu ndiye Ni ukweli.
Maisha nayo itasonga poa sana. Kwanza ndakuwa yani ndakula asubuhi, lunch, jioni na maisha isonge. Ye pia pande yake afanye the same. Juu sasa nikiamua sasa kukaa, aya, niko shattered. Sasa nasema sasa mbona alinifanyia hivyo?
Ni ukweli.
Ye kwenye yako ana enjoy ajabu. Ye hata hajali wewe unaendeleza nini. So mi nafeelingi kama venye wanasemaga kama is the B word. Sionagi kama hiyo kitu ni kitu iko. Naonaga tu kama kitu ilipangwa ifanyike hivyo itafanyika.
Itafanyika hivyo.
People come into your life to teach you a lesson.
So ulilearn kuaccept tu. Mimi naweza sema, siwezi sema nimekuwa stronger kuaccept rejection, but nimelearn kuiaccept.
Nililearn
Mimi kulingana na past life yangu na vitu zenye nime experience, sidhani nishai take rejection lightly. Sidhani nishai learn ati kuichukulia hivyo venye unasema kimwanaume na ni move on. Mimi inanigonganga for some time, hata ku lose friends tu inakuwa ni issue, yani inani affectingi sana. But one thing nimelearn about rejection, rejection haikureflect wewe as a person, as in haujaachwa sababu ni wewe, ni sababu tu mtu either mfaani, either kuna mtu mwingine better wako umewekewa mahali.
Kuna mtu tu mwingine.
So rejection haikuangi about you na everybody, na nilikuja kujua at some point everybody amekuja kukataliwa na mtu at some point.
Aya, at one point.
Na si ati ni juu ati unakaa vibaya, sijui we ni mshort, we ni mrefu sana, we ni mkonde.
Hakuna mtu anakaa vibaya.
It's not about you.
Kila mtu ako na type yake.
Ni umse ye sio wewe, si preference yake. Ye ana prefer someone else, ama it's not about you. Na ni poa sana ku move on from that. Kukuwa hurt inaeleweka na ni poa, but ni vizuri ku accept that it's not about you.
Juu hakuna venye unaweza ati wewe unatakaga tu usiumie. Wewe ni binadamu. Kama Jehova aliumia, we mbona usiumie? So you need to learn how to accept and move on.
Ni ukweli. Na unadhani rejection huwa ina motivate msee kusucceed ama huwa inawa break kabisa? Juu kuna wasee wengi wanasemanga, oh, venye niliachana na huu dem nilianza sasa kufocus.
So yeah, kuna most people wanaachanaga na msee, jamaa anajiambia, ama huyu jamaa ndo alikuwa amezuia, ameshikilia nyota yangu sing'ai mazee. Unapata anaachana na yeye, mambo yake inaanza tu kwenda, inaanza kwenda sawa. Alafu sasa kuna wale wenye wakiachana na msee wanakuwa ile shattered kabisa, wanaingia into drugs.
Inamuumiza kabisa.
Jamaa tuseme alikuwa na weigh kitu kaa 65 70 kgs.
Anarudi hadi 40 huko.
Jamaa anarudi hadi 30, unashangaa ni nini inamfanya. Jamaa amekunywa madawa, ako matap tap. So ajui venye angehandle hiyo situation.
Ni ukweli.
Na inaanzaga tu polepole, unajiambia, "Ni aje, si tutokee tuchape hata tutot tuwili tutatu."
Na inakuwa habit na una find solace kwa Ni ukweli.
Inakuwa habit. Bas. Sasa unajipata wewe klabu usipoingia hiyo klabu haifunguliwi.
Ni ukweli. So I think mi nikisema most of the people wenye wana taking hiyo direction mara moja hiyo ya zote ziko very dangerous. Tuseme unaamua acha sasa ni focus kwa kazi yangu nini, ulisahau hata kuheal. Wewe pamoja na huu mtu mwenye anaingilia alcohol ama nini, unasahau kuheal, unapata by the time una succeed unagundua what, niko so bitter against women ama men. Yani unakuwa uko so bitter against your opposite gender na unapata kumbe huku heal, unaanza hiyo process tena na tena. So I guess kwa some people yes inawasaidianga kusucceed, but haimaanishangi ati umeheal. Ni uliifunikia tu mahali. Ni uwe na huu mtu mwenye ako kwa pombe hamna tofauti. Ni venye pia huu mtu wa pombe later atakuja kurealize, manze hii kitu ndio imenifikisha hapa, si kuwa hivi.
Ukweli.
I need to start healing. I guess society yetu sahii inafaa kwanza, especially for men, watu wanafaa kuanza kuchukulia rejection kama something normal na usiitoroke.
Kitu ya kawaida kabisa.
Kwanza heal, ukisha heal sasa una focus na mambo yako.
Juu ukiepa it will always find you.
Lazima itakufind.
Lazima.
Unapata umekuwa so bitter na hukuwa hivyo, unaanza kuwa violent against women.
Hapo sasa kwanza kwa violent.
Ni ukweli, unapata umesucceed but hii anger yenye ulitoka nayo huko inakupull down again. Juu usisahau GBV ina affectingiaje both of you in a relationship. Wewe kama ulikuwa CEO fulani, inakuwa ni kesi una lose all your belongings sababu ya kofi moja tu ama nini. Hiyo bitterness kama huu dem umemuaffect sasa, akienda huku mbele ana feel every man ako hivyo, but ni hii hatujipeangi time ya kuheal. Naona hii alafu rejection kama tuseme kwa mtu mwenye amesucceed tuseme, most of the time unapatanga hata waipenda tena, anataka kujiprotect kabisa na any time huu mtu ni enemy kwake, the opposite gender ni enemy kwake, na ndio maana unapatanga hata generation ya sahii everybody ako so bitter.
Enemy, ukweli.
Na rejection ndo inafanyanga mostly inachangianga kwa vitu kama hizo.
On the GBV part, niliona video fulani Twitter. Kuna huyu wako kwa relationship, wako hadi na watoi, I guess wawili. Huu boy, huu the guy ako tuseme ana range ya 30 hapo mahali. So huu madam anakuwaga very violent kwake, anamuabuse ajabu. Yani hiyo video ilikuwa crazy. Huo dem anashika kisu akijaribu kumstab. Lakini huyo mwanaume anashika pillow, anazuia. So huu jamaa ako na control fulani, yani out of this world. Juu jamaa angekuwa jamaa wa anger issues, angekuwa meza.
Inge turn out kukua kitu ingine.
Then inakuja ku happen that that was not the only scenario that happened. After a while, tuseme miezi 2 3, the same thing, huo dem tena akakuja akaifanya tena. Akaenda kitchen, akaenda kuchukua kisu. Sasa bwanake anamfuata, akaenda kumzuia asichukue kisu. Already alikuwa shaingia draw, anataka kuanza shughuli. Ikabidi wamemnyang'anya, dem akaanza kulia sijui ni nini. So na feel Ukifeel uko kwa relationship mbaya, ama kwa space yenye haikufai, kindly usijieke hapo ati juu huyu jamaa analipaga rent, huyu jamaa ananisaidiaga mambo ya biz.
Hauko kwa space.
No. It's never too late to start over. We toka tu hapo uanze upya.
Na ndio maana tunaongelea topic kama hii. Juu rejection haikuangi ni kitu inachukuliwanga lightly, but to some people ina affectingi sana. Ndio maana unapata inafika point kuna mtu mwenye anafeel sasa sitakatia, nitakuwa naichukua by force. Juu sasa nikikatia
Unapata sasa na rape kitu iko. Mnanikataa.
mnanikataa, si nijichukulie tu. Na mi naweza sema manze, watu wanafaa kuanza kulearn, kuanza kuheal before umove on kwa your next relationship. Na kama utawahi move on, at least heal kwa relationship ingine kwanza, heal kwanza, upate hata kwa watu wengine unaishi nao poa. Unajua kitu inakuaffect hata job, wale mabeshte zako mademu venye ulikuwa unawaangalia sasa uwaangalie hivyo tena.
We sasa unaona huyu, hii ni nyama hii.
Sasa na nikienda kwa swali yangu ya tukimalizia malizia, unadhani ni what is the healthiest way to deal with heartbreak ama rejection? Unadhani Acceptance.
Acceptance.
I guess yeah. Hiyo ndio ni a very good way to put it.
Hiyo ndo the only way. We accept tu. Imagine hakuna mtu ashaikufa ati juu ameachwa. Ni wewe tu, ni wewe tu ukiamua.
Amekataliwa.
The decision you make itamata sana, itamata a lot. So leo tuachane na mtu wangu. Kila mtu aende njia yake. Wewe ndio ufanye shughuli yako. Usianze kuweka ma feelings ama nini. It was never meant to be.
Na ujipe chance tena ya kupenda. Venye umesema acceptance, venye tukirudi hapo hivyo nyuma venye tulikuwa tunasema, si about wewe, ni huyu msee tu, wewe si type yake, ama kuna kwanga tu na somebody for you, hata ukue Huu ni wako tu yani.
Kuna tu ako mahali. Yani hata ukuwe ocha. Yani wako ako Nairobi mahali. So please usiwahi feel vigumu kuanza upya, kindly.
Na ukiangalia nyuma tu pale, ukiangalia go wa miaka 12, manze, ukijiangalia pale hivi unadhani ungejiambia nini kuhusu rejection? Sasa hivi venye uko na hii knowledge yenye uko nayo, kando na acceptance, unadhani ni nini ingine ungeambia huu kijana?
Go 12 years.
Go wa 12 years. Mimi nikiangalia JohBarg wa pale hivi hiyo time class 8, manze, kama umekataliwa saa hii, kuwa sure kuna venye tunasema na tunarudia tena, kuna mtu wako mahali. Na mimi at 13 I guess singefaa kuanza kuingililia relationships at that time. Sikuwa na hiyo will ya kutake hiyo rejection na nini. Maybe ningekuwa so much older ndio ni indulge kwa relationships, niingilie relationships, maybe ningeitake poa kuliko venye nimeitake hiyo time. So mimi nikiangalia JohBarg mdogo manze, kama unaweza avoid kuingilia kwa relationship, mi I guess hiyo ndo the best advice naweza pea mtu. The moment umekuwa umegrow, umeanza utajua kudeal na your opposite gender, utajua wanapenda hii hawapendi hii. Ukisha venye mi sahii nimelearn rejection si about you, si wewe ati venye unakaa, venye unavaa, ama venye ni huu msee tu hayuko kwa hiyo space na wewe.
Ni preference tu.
Huu msee hayuko kwa hiyo space na wewe. Sijui kama wewe uko na kitu unaweza ongezea maybe.
Ndaeko tu hiyo kenye umesema. Wewe usiingie kama unajua uja attain ile age ya kuingia kwa relationship, kindly usijipressure. Juu ati uko 13 years.
We stay off kidogo. Haujachelewa.
Uko 13 years unataka kubaiana chocolate, unataka kubaiana nini? Hizo ni mistakes zenye watu hufanya wakiwa wadogo na wasemagi.
Ni ukweli.
So sisi tumekuja kuwaadressia hiyo, tuwaambie ukiwa young, kindly mtu asikupatie pressure, hiyo life utai enjoy.
Na pia nikiongezea tu, mi naweza ukiwa at your ukiingia adolescence na hadi umalize shule, I guess the best thing kufanya ni kubuild on friendships more. Hizo friendships zinakujanga kukua very Very Inakuja kusaidia huko hivyo mbele kabisa.
Very lethal. Inakuwa gani mambo poa kabisa.
Inakuja kuwa very helpful kwa maisha yako huko hivyo mbele. So build on friendships more. Na usiingilie mambo ya relationships. Hakuna pressure. Huku hivi nje unasikia kuna mtu ako 30, 35 hata hajapanga hata kuwa na msee. So I guess hata na pia hiyo kuchelewa hivyo sana, unapata mtu ako 40s hataki kuingilia relationship, ni hizo trauma za kitambo. So tukiwaongelelea na tukijiongelelea, sahii ni a good time ku build on friendship more than relationships za
Hakuwa amelearn. Ukumbuke madem percentage yao wako more than
wako older than you kwa thinking yao. Wana grow faster.
Alafu pia madem wako more compared to men.
Ni ukweli, mademu wako na kuna hiyo time itafika tu.
Madem.
Ni ukweli au sio? Manze, tunashukuru sana kwa kutupea time yenyu tena. Sio rahisi kufika na sisi hadi hii point. Tunashukuru sana manze, until next time, au sio?
Adios.
Kweli.
This not your typical podcast. Story tumejaza kama doba. First off go kando JohBarg na tuko ready ku take you over. Vitu zinafanyika masana dakika. Literally ni time tunaitisha. Convince naona vibe inajipa. Ni mimi na we so turoroe kabisa. RawRoa.